Vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena, na leo kama ilivyoada kukuletea vifurushi pendwa, vifurushi ya vichachi, nimekuletea walembo hapa mbele yako, na kama unavyowaona utaenda kuwajua kwa majina. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Wanakujua kama nani vile?
Natambulika kama Flower Amos.
Flower Amos.
Yes.
Oya, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unajulikana kama nani?
Naitwa Swazi.
Swazi. Hauna jina lingine la nyongeza? Leo kuna tukio ambalo limetokea, nadhani ni kutambulisha albamu, lakini pia kwa msanii mpya. Nyinyi mnaweza mkatuambia labda kikundi chenu ni kipi na kilianzaje, na yani kiujumla pamoja na viongozi wenu?
Mimi naweza nikasema kwamba kundi yetu inaitwa FP Gospel. Ilianza mwezi wa 5. Tulianzisha tulikuwa wawili. Alikuwa ni Flower na Promise, na ndio maana inaitwa FP Gospel. Ila ilitokea sehemu Promise ajisikia kuolewa. Akaolewa, nikabaki mwenyewe na nilifanya mwenyewe kwa muda mrefu sana kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya nyimbo nyingi sana kwenye account. Ila nikafikiria kufanya EP, yani album, na nikafanya hiyo album ya nyimbo 7.
Okay.
Kuna featuring zipo 3 kwenye hiyo album.
Okay.
Ila tukisema upande wa manager, na manager hapa kama na wasimamizi, ila na manager mmoja.
Okay. Labda tukirudi kwenye swala zima la yani wanamuziki. Labda unaweza ukatuambia ni nyimbo gani ya kwanza ambayo ulitoa na ulitoa na nani, na ilikupa ugumu gani, maana ilikuwa ni kazi yako ya kwanza.
Nyimbo yangu ya kwanza mimi kama mimi au kwenye kundi?
Kwenye kundi.
Kwenye kundi nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na niliimba na huyo mwenzangu ambaye aliolewaga.
Okay. Ilikupa ugumu gani?
Ugumu hauwezi kukosa kwa sababu ulikuwa bado ndo mwanzo. Ila pamoja na Mungu tuliweza yote.
Ni changamoto gani ambazo ulizipitia baada ya au kabla ya kuingia na baada ya kuingia kwenye hichi kikundi?
Changamoto waga hazikosi kwa sababu najua sisi ni wanawake. Kuna watu wengine wanakujaga tu kujaribu. Nasikia yule yuko hivi, ngoja niende nimjaribu.
Okay.
Hizo changamoto zipo sana.
Lakini pia ni faida gani ambazo umeshakutana nazo kwenye hili swala zima la uimbaji?
Mimi nasemaga tu kumtumikia Mungu kwenyewe tu ni faida.
Okay.
Japokuwa zingine tunazipata, lakini kwanza hiyo ndio ya kwanza.
Tunajua kwamba kwenye swala la zima la gospel huwa kuna changamoto sana, ukiangalia kwamba ni wachache sana au ni wanamuziki wachache ambao wanatambulikaga sana kwenye gospel. Ningependa kujua kama huwa inalipa au inakuwaje?
Mimi kwanza nasemaga gospel ni kutangaza injili, alafu pia ni kazi. Kwa kazi yoyote ile ni lazima ilipe. Ijapokuwa inalipa kwa muda. Muda ukifika itakuwa inalipa.
Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi umeshaanza hii kazi ambayo unaifanya imeshaanza kukulipa?
Hii kazi ambayo mimi naifanya inaweza ikanilipa kupitia wewe.
Okay.
Ukijisikia, ukibarikiwa na mimi. Ndio ile sisi Wakristo tunasemaga unanibariki.
Unakubariki.
Yaani ni kama vile nimekufurahisha wewe unanibariki.
Okay.
Unaweza ukanibariki kwa chochote, kwa maneno. Lakini niseme kwamba eti ile kulipwa, ile ya kulipwa kwa sababu ya kazi, mimi sijalipwa kwa sababu ya kazi.
Okay.
Hapa ndo bado tunafanya kazi kabisa ya injili kabisa. Bado tunapambana.
Yeah, okay. Labda nikirudi kwa dada yangu hapa, ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaona ujiingize kwenye swala la nani, la uimbaji?
Injili tu ndugu yangu.
Okay.
Yeah, kumtumikia tu Mungu.
Maybe labda ulianza ukiwa muda gani, ukiwa na umri gani hii kazi ya injili?
Nilianza nikiwa kama miaka 16, 17 hivi.
Okay.
Yeah, kitambo sana.
Ni muda gani ambao uligundua kwamba mimi na kipaji?
Pale tu nilipoanza kuimba, watu wakanisikia. Wakasema wewe kuna kitu ndani yako. Fanya mazoezi ya ziada.
Okay.
Ya, kweli wewe una kitu ndani yako. Pale naanza kufanya mazoezi, kweli nikaona ama kweli wanavyovisema watu ni kweli.
Okay.
Ya, nikagundua kumbe mimi nina kipaji.
Ni sapoti gani ambayo ulipata mwanzo? Yaani ni watu gani ambao walikuwa wanakusapoti sana? Aidha marafiki zako, wazazi au
Ya wazazi, ukienda upande wa kanisani pia walikuwa wananisapoti, jamaa, majirani, ya watu wananikubali.
Na changamoto gani ambazo ulizikutana nazo kipindi unaanza? Yaani kipindi unaanza sasa kujifunza kukaza buti kwenye hili swala la usanii, la uimbaji.
Changamoto kwanza ilikuwa ni umpate kwanza anayekuzidi ili akuinue.
Okay.
Ya kidogo kuna changamoto, ila Mungu sio Asumani. Ya alinikutanisha na wanaojua, ya wakaniinua.
Kumbe na walokole nao wanajuaga kwamba Mungu sio Athumani.
Na sio Asumani na sio Suzana. Mungu ni Mungu.
Kwa hiyo umesema kwamba ulikutana na baadhi ya watu ambao ni wakubwa kwako.
Yeah.
Labda pengine ilikuchukua muda gani mpaka yani kuwaiga wao uwe kama wewe? Yaani uwe kama wao.
Unajua inategemeana na bidii yako. Bidii yako ndio itakufanya ujue sana au uishie tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema haikunichukua muda sana, ila sema zile changamoto za kimaisha ndio hiyo.
Okay. Labda role model wako wewe alikuwa ni nani? Mtu gani ambaye ulitamani kabisa mimi natamani kuwa kama yeye? Ukiwa na hiyo hiyo miaka 16 mpaka sasa bado unatamani tu I wish siku moja niwe kama yeye.
Sasa msanii wangu naona kama Flower alimtaja upande mwingine. Mimi kwa kweli nampendaga Christina.
Christina Shusho.
Christina Shushu.
Okay.
Jamani, majina yamenikimbia.
Majina yamekukimbia, lakini Christina Shusho ndo mtu ambaye anakuspice, anakuinspire sana.
Na yeye yumo, nikisikia wimbo wake naonaga ananibariki.
Okay. Labda unaweza ukatupa kidogo nyimbo moja ya msanii ambao unampenda. Maybe hata huko aliko akikusikia anasema hapa kuna kitu.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kuja. Kitu kama hicho.
Sasa nini?
Emza. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichopanga Mungu. Na kama kuna pando lopandwa na mwovu, nang'oa pando la mwovu. Kila andiko laandikwa kwa ila, navunja andiko la ila. Imeandikwa nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho.
Umetisha sana, sauti moja amazing sana. Kwenye gospel tunajua huwa kuna changamoto nyingi sana, hata mtu kutoka au kujulikana ndani kwa watu wengi huwa ina changamoto sana kuliko hata watu waimba bongo flava au bongo nyaro. Kwako wewe hiyo inakaaje? Maybe labda unatamani na wewe ujulikane kama wengine.
Ya kutamani kujulikana hiyo ipo, na kila mmoja anatamani kujulikana kwa kile anachokifanya. Naweza nikasema ugumu na kujaga kwetu sisi wana gospel kujulikana sana kama au wananyaru, na kama unavyosema nagoja ugumu ni asilimia watu wengi wanaipinga Injili na kuamini sana mambo ya kidunia.
Okay.
Ndio maana hata wakisikia huyu ananiambia nini, wakisikia kule, wakisikia mapiano huko wanasema huku sisi tunaenda na huku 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 hamna kitu, ila ni vile tu hawajajua siri ya wokovu ikoje, ya ndio maana.
Yeah. Okay.
Ila tu waendelee tu kutusupport hivyo, hata kama inawajia ugumu, ila tu wajitahidi.
Labda wewe ni Mkristo ndio, unasali dini gani? Unasali kanisa gani, sorry?
Ezebu.
Ezebu. Labda huko ndo ulianza kuimba au ilikuwaje?
Ya mimi nilianzia huko. Baada ya kukua kidogo nikawa naimba kwenye kundi moja ambalo linaitwa One Nation Gospel. Niliimba huko kitu cha miaka kama 3 hivi, nikawa huko, ikafika stage nikapata management ambaye anaweza kuni manage mimi kama mimi. Tulifanya kazi moja tu, kulingana na changamoto za kimaisha tulivurugana.
Okay.
Changamoto nilizozipata mimi sasa ikabidi tu mpaka hivi.
Tumvuruge. Okay. Kwa hiyo unatuhakikishia nini wewe kama mgeni wa, sio mgeni, ni mwenyeji, lakini umeingia sasa kwenye Grupu lingine unatuhakikishia nini pia wapenzi wa Ma TV lakini pia wapenzi wa gospel kwa ujumla?
Nawahakikishia kufanya kazi kwa ubora zaidi na sitowaangusha.
Lakini pia unatuahidi kwamba wale ambao hawajaokoka au hawajamtegemea Mungu watamtegemea Mungu kupitia wewe.
Ni kweli, yani hiyo haipingwi. Wao wakae tu mkao wa kula, naamini tu watamkubali Mungu tu.
Kwa hiyo tutegemee kazi yako ya kwanza utaanza na msanii gani? Yaani kazi yako ya kwanza ukiachana na kikundi nje, tutegemee ukianza na msanii gani wa nje?
Kuhusiana na hilo bado sijalikalia chini, ila msijali mtapata majibu.
Kwa wewe mwenyewe unawishi kufanya kazi na nani huko kwetu?
Nimemsahau jina jamani, samahani.
Umemsahau jina?
Ni mdada fulani hivi. Ameuza sana hapa hapa kwetu Nyarugusu.
Nani? Ivete au?
Vitu kama hivyo yani.
Oh, yani unamkubali sana.
Ya, huyu dada mimi namkubali sana, kazi zake mimi huwaga zinanibariki.
Okay. Basi mpe neno moja huku tukimaliza.
Nampenda afu ajiandae, mimi nakuja kufanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Flower, tutegemee, maana tumeona album sasa hivi, tutegemee nini kingine ambacho unatuandalia sisi?
Mimi nasemaga tu album sio mwisho.
Okay.
Ikisema hivyo nadhani naeleweka. Hapo sio mwisho. Yaani na maisha bado kazi tutafanya.
Ndo tunaanza.
Bado kazi tutafanya sana na tutafanya na watu tofauti tofauti. Nafikiri kuna kipindi niliojuaga. Nikasema kwamba kazi nitafanya na watu tofauti tofauti. Na mimi niseme tu kwa watu ambao labda mnaweza mkanichukulia vibaya kwa sababu ya kufanya kazi na mtu ambaye labda wewe hutomuelewa. Mimi niseme tu kwa jinsi ambavyo tumetofautiana sura na ndivyo ambavyo tumetofautiana akili na utendaji kazi. Kwa hiyo mimi ni mimi na kazi zangu za kwangu.
Okay.
Na mimi nafanya kazi mimi kama mimi. So sifanyi kazi kwa kuiga wala nini, hapana. Hii ni kazi na nafanya kazi ili kile ambacho mimi ninacho kimfikie mtu kiurahisi. Kwa sababu wanakuambiaga hauwezi ukaenda njia ambayo unaiona ni ndefu na shortcut ipo. Lazima unapita ile ambayo itakusababisha ufike kwa haraka.
Tumesikia kwenye albamu yako kwamba unaimba na msanii wa Bongo Nyaru ambaye ni Follow Bugatti. Labda ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni wapi kivipi? Hiyo kuimba naye. Hiyo si ndio hiyo ambayo nimeongelea kwamba mimi kutenda kwangu kazi, nafanya kazi kwa kitu ambacho kitakuwa rahisi kumfikia fulani pale. Yaani mimi niona tu hapo ni njia rahisi kumfikia mtu.
Kwa neno moja la mwisho ambalo unaweza ukawaambia mashabiki lakini pia wapenzi wa watazamaji wako.
Mimi niseme tu kwamba nawapenda sana watazamaji wa Drama TV na mafansi wa Flower Amos na ambao wanakwenda kuifuatilia FP Gospel na TV zingine ambazo ziko hapa. Niseme tu kwamba nawapenda sana, waendelee kunifuatilia na waendelee kutufuatilia kwa ujumla, kwa sababu hata hizi TV hapa nazo ni zinahitaji support. Waendelee kunifuatilia na kunijazia ma subscribers, waendelee kufuatilia kazi zangu, maana Kazi bado ndo mwanzo, ndo tunaanza.
Like na kucomment. Flower amemaliza kama hivyo, mimi ni nani nisimalize? Ni G Glory G na mikononi mwangu niko na crew kubwa sana kama familia. Tunamaliza kama hivi. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe ndani ya hizi TV hapa mbele yako kila siku. Asante.